Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin nabiyil ummiyil amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, yaqulu alayhi salatu wassalam: inna ahsana alhadithi kitabullahi tabaraka wa ta'ala, wa khayral hadi hadi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wa sharral umuri muhdathatuha, wa kulla muhdathatin bid'a, wa kulla bid'atin dalala, wa kulla dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala wa huwa asdaqul qailina jalla jalaluhu: man yahdillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil faulaika humul khasirun. Walaqad dhara'na lijahannama kathiran minal jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. Baada ya kumshukuru Allah mtukufu subhana na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, tunamshukuru tena na tena Allah mtukufu kwa kule kutukusanya katika moja ya nyumba zake kwa ajili ya kudarasishana kitabu chake kitukufu kwa kile kiwango ambacho Allah mtukufu anatuwafikisha nacho. Darsa letu bado linaendelea katika Suratul A'rafi, na wiki iliyotangulia tulisimama katika aya ya 178, kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu jalla sha'anuhu: man yahdillahu, man yahdillahu, mtu atakayepewa hidaya na Allah, mtu atakayeingizwa katika Uislamu, mtu atakayepambwa na akhlaki njema, fahuwa almuhtadi, huyo ndiyo atakuwa ameongoka kikweli, na huyo ndiyo atakuwa anapita njia iliyonyoka kikweli, na huyo ndiyo ambaye atakayozipata radhi za Mwenyezi Mungu. Man yahdillahu, yoyote wa rangi yoyote, wa kabila lolote, wa nafasi yoyote, atakayepewa hidaya na Allah, fahuwa almuhtadi. Maneno haya kama kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa anawajibu mashirikina waliokuwa wakiwadharau baadhi ya masahaba kama vile Salman, kama vile Bilal, kama vile Khabbab Na wengine wengi walio wanyonge, waliokuwa wakionekanwa kama kwamba hawana nafasi na heshima yoyote, mpaka kufikia makafiri kumwambia Bwana Mtume, tunaweza tukaamua kukufata ikiwa hawa watu wanaonuka vundo, nguo moja wanavaa mwezi mzima, watu ambao walikuwa watwana zetu, utaweza kuwaweka kando ili sisi tuwe na wakati maalumu na special wa kukaa na wewe, wakiwaona kwamba ni watu duni wasiokuwa na nafasi. Lakini maombi haya au matakwa haya ya washirikina yalikuja kuzimwa na kauli ya Mwenyezi Mungu iliyomuelekeza Bwana Mtume, wala tatrudi alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi yuriduna wajha, usiwafukuze watu hawa, watu ambao wamemkubali Mola wao, watu ambao wametambua haki za Mola wao, watu ambao wanaotekeleza amri za Mola wao, bilghuduwi yuriduna wajhahu, ambao wanataka radhi zake, yaduuna rabbahum bilghuduwi wal asal, asubuhi na jioni wanataka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa usije ukawafukuza. Sasa ndiyo Mwenyezi Mungu Subhana anasema, man yahdillahu, yoyote ambaye Mungu atampa hidaya, awe wa rangi yoyote, awe wa kabila yoyote, awe wa jinsia yoyote, atakayepewa hidaya na Allah, fahuwa almuhtadi, huyo ndiyo atakuwa ameongoka. Fahuwa almuhtadi wa man yudlil, na atakayeachwa kupotea na Mwenyezi Mungu, wa rangi yoyote, wa kabila yoyote, wa mahala popote anapotokea, aelewe kwamba huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari ameshamuacha kupotea. Wa man yudlil, na mwenye kuachwa kupotea na Mwenyezi Mungu, faulaika humul khasirun, watu hao ndio watu waliokula khasara. Hao ndio watu waliokula khasara, watu ambao walioachwa kupotea na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya maelezo haya, Subhanahu wa Ta'ala anasema, walaqad dhara'na lijahannama, kwa hakika tumeumba kuiumbia Jahannam, kathiran, tumewaumba wengi, minal jinni wal insi, katika majini na wanadamu, kwamba wao wataingia motoni. Walaqad dhara'na lijahannama, kwa hakika tumeumba kuiumbia Jahannam, kathiran, tumewaumba wengi ambao wataingia ndani ya Jahannam, minal jinni, toka majini, wal insi, na wanadamu. Hao majini na wanadamu ambao wataingia motoni, lahum qulubun, wanazo nyoyo watu hao, lakini la yafqahuna biha, hawazingatii kwa nyoyo hizo. Walahum ayunun, watu hao wana macho, lakini la yubsiruna biha, hawaoni dalili za Allah kupitia macho hayo. Walahum adhanun, watu hao wana masikio, lakini la yasmauna biha, hawasikii kwa masikio hayo kuyasikia yale yatakayoleta faida kwao wao. Ulaika, Allah anasema watu hao kal an'ami, ni kama wanyama, bal hum adallu, bali hao wamepotea zaidi. Ulaika humul ghafilun, watu hao ni watu walioghafilika na dunia yao na maisha yao na uhai wao wa dunia. Wameghafilika, hawajui kama kuna safari ya kwenda kukutana na Mola wao. Anasema walaqad dhara'na lijahannama, kwa hakika tumeumba kuiumbia Jahannam kathiran minal jinni wal insi, viumbe wengi katika majini na wanadamu. Ai khalaqna lijahannama, tumeumba kuiumbia Jahannam, liyakunu hataban laha, ili hao tuliowaumba wawe kuni za hiyo Jahannam. Khalqan kathira, viumbe wengi. Kaina minal jinni wal insi, viumbe hao wanatoka kwa majini na wanadamu. Walmuradu bihim, na makusudio ya majini na wanadamu hapa, alladhina, ni wale watu ambao kwamba haqqat alaihimul kalimatul azaliya, tayari limekwisha kuthibiti kwao tamko la Allah toka azali, bishaqawati, kwamba watu hao hawatabadilika, bali watazaliwa mashaqii, watakufa mashaqii na watafufuliwa mashaqii. Imeshathibitika tamko hilo kwao. Anasema hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lahum qulubun, hao watu nyoyo wanazo, la yafqahuna biha, lakini hawawezi kuzingatia kwa nyoyo walizopewa. Lahum qulubun, Mungu amewapa nyoyo watu hao, lakini la yafqahuna biha, hawawezi kuzingatia kupitia nyoyo hizo wakayapata yale ya kuwanufaisha. Ay lahum qulubun la yafhamuna biha alhaqa, kupitia nyoyo hizo hawaifahamu haki. Walahum ayunun, lakini pia wanayo macho, la yubsiruna biha, hawaioni haki kupitia macho hayo. Ay la yubsiruna biha dalaila qudrati llahi, hawazioni dalili za uwezo wa Mungu kupitia macho hayo. Basara i'tibarin, uonaji wa kuweza kuzingatia. Walahum adhanun, na hawa watu Mungu amewapa masikio, lakini la yasmauna biha, hawasikii kwa masikio hayo. Ay la yasmauna biha alayati, hawasikii kwa masikio hayo aya za Mwenyezi Mungu. Walmawaidhi, hawasikii kwa masikio hayo mawaidha, samaa tadabburin, usikiaji wa kuzingatia, watiadhin, na usikiaji wa kuwaidhika. Walaisa almuradu, hapakuwa panakusudiwa katika maneno haya nafyu sam'i walbasari bilkulliya, kwamba hawasikii na hawaoni moja kwa moja. Kuona wanaona, kusikia wanasikia, lakini hawasikii usikiaji wa kuzingatia, wala hawaoni uonaji wa kupata mazingatio. Uonaji huo ndio anaoukusudia Allah katika aya hii. Bali Mwenyezi Mungu ametupa macho, bali Mwenyezi Mungu ametupa akili, bali Mwenyezi Mungu ametupa usikivu. Hizi zote ni nyenzo za kuchukua mambo mbalimbali Kukuletea wewe katika moyo uweze kutafakari na kuuona ukweli wa Allah, uweze kutafakari na kuiona ukweli wa Uislamu. Hivi vitu tulivyopewa ni vitu ambavyo vyafikia kuweza kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika Suratul Insani Mwenyezi Mungu analitangaza hilo waziwazi, inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin faja'alnahu samian basira, tukamfanya asikie na aone, ili vitu hivi kusikia na kuona vimfikishe kuweza kuona kudra ya Mwenyezi Mungu Subhana, wahadania wa Mwenyezi Mungu Subhana, ukweli wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anasema ulaika, watu walio na nyoyo, watu walio na masikio, watu walio na macho, lakini vitu vyote hivyo vikawa hawakuweza kufaidika navyo, kunufaika navyo. Allah anasema ulaika kal an'am, watu hao ni sawa sawa na wanyama. Ulaika kal an'am, hao watu ni kama wanyama. Bal hum adallu, bali wao wamepotea zaidi kuliko hata ng'ombe na mbuzi na ngamia. Ai hum kal hayawanati, wao wako kama wanyama. Fi adami lfiqhi, kwa kukosa kufahamu, walbasari, na kuona uonaji wa kuzingatia, walistimai, na kusikia usikiaji wa kupata mazingatio. Bal hum aswa halan, bali hawa watu wamekuwa na hali mbaya zaidi, minal hayawanati, kuliko wanyama. Fa innaha, kwa sababu ng'ombe au mbuzi, tudiriku manafiaha, anayajua yale ya kumnufaisha, wa madharaha, na anayajua yale ya madhara yake. Wa haulai, lakini hawa ambao wamepewa macho, masikio na nyoyo, bahati mbaya sana, la yumayizuna, hawapambanui maskini, wanaishi kuliko ng'ombe, hawapambanui baina almanafii walmadhari, baina ya yaliyo na manfaa na baina ya yaliyo na madhara. Walihadha, na kwa sababu hiyo basi, yuqaddamuna ala nnar, watapelekwa motoni la mahala, maadamu wamepewa nyenzo za kuzingatia, lakini nyenzo zikawa hazikutoa natija. Yuqaddamuna, watapelekwa ala nnar, kwenye moto wa Jahannam. Tayib, maelezo haya yanatisha sana kwamba Mwenyezi Mungu tayari alishaumba kuumbia moto watu wa kwenda motoni. Kuna maelezo yamekuja katika Sahihu Muslim, maelezo ambayo Al-Imamu Ibn Kathir Al-Hafidh anasema fa inna Allaha, hakika ya Allah mtukufu, lamma arada an yakhluqa alkhalaiqa, alipotaka kuumba viumbe, alima ma hum amiluna, kabla hajawaumba alijua akishakuwaumba watafanya nini. Sio kama alivyo mwanadamu anaweza akatengeneza kitu lakini matokeo yake hayajui. Lakini Mungu kabla hajaumba majini, kabla hajaumba wanadamu, tayari alikwisha kujua ma hum amiluna, nini watakachokuja kufanya kabla kaunihim, kabla ya kuwa kwao viumbe na kabla ya kuja kwao katika dunia. Hicho alichokijua Allah katika ilmu ya azali, kumjua mwanadamu na jini atakachokifanya baada ya kuumbwa.
Fakataba dhalika indahu, akakiandika hicho Mwenyezi Mungu mbele zake, fi kitabin, katika kitabu cha Lauhil Mahfudh, kabla an yakhluqa samawati wal ardi. Haya yanatokea kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, bi 50,000 amin, kwa miaka 50,000, miaka ya akhera, isabu za akhera, miaka 50,000 Mwenyezi Mungu kabla hajamuumba mwanadamu, kabla hajamuumba jini, tayari alishakadiria nitamuumba kiumbe mwanadamu. Huyo mwanadamu atafanya moja, mbili, tatu, na viumbe wote alikwisha kuwajua watakuwa viumbe fulani, fulani atamzaa fulani, na hao watakaozaliwa huyu atakuwa mwema, huyu atakuwa muovu. Mungu alijua kabla ya miaka 50,000, kabla ya miaka 50,000 hajaumbwa mwanadamu. Kwa hivyo ndio Mungu anasema walaqad dharaana lijahannama, tuliumba kuiumbia jahannam, kathiran minal jinni wal insi, wengi wanadamu na majini. Hawa viumbe wenyewe lahum qulubun, nyoyo wanazo, la yafqahuna biha, walahum a'yunun, macho wanayo, la yubsiruna biha, walahum adhanun, masikio wanayo, la yasmauna biha, lakini kwa masikio hayo hawasikii usikiaji wa itibari. Ulaika kal an'am bal hum adallu. Ulaika, watu hao kwa mjumla, humul ghafiluna, hao ndio watu walioghafilika mbele za Mungu. Ukisikia kuna watu wameghafilika, ni wale watu wasiomtambua Allah, ni wale watu wasiotekeleza amri za Allah, ni wale watu wasioepuka makatazo ya Allah. Elewa watu hao wameghafilika. Siku moja Mama Aisha radhiyallahu anha anatusimulia, duia Rasulullah, alipewa taarifa, aliitwa Bwana Mtume ila janazatin sabiyin, aende katika maziko ya kijana mdogo, minal ansar, katika vijana wa Kiansar, mtoto mdogo. Fakultu, mimi nikamwambia, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, huyu kijana tuba lahu, hongera yake, alhamdulillahi, kijana huyu. Tuba ni neno la hongera na pongezi, hongera yake kijana huyu. Kwa nini Bi Aisha anasema usfuru min asafiri ljannati, huyu ni kama ndege katika vile videge vya peponi, kuna kitu, kila kitu cha kupendeza huko. Basi huyu ni aswafir min aswafiri ljannati. Kwa nini Mama Aisha anaendelea kusema lam yaamali sua? Huyu mtoto kafa mdogo, hajapatapo kufanya ovu lolote, walam yudrikuhu, wala hakufikia umri wa kulidiriki na kulijua hili ovu. Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, baada ya maneno haya ya Mama Aisha, kwa maana Mama Aisha alikuwa anakusudia huyu mtoto ni katika watoto wa peponi, Kwa sababu hakufanyapo ovu, hakufanyapo ovu huyu mtoto. Mtume akamuuliza, awa ghaira dhaka au awa ghaira dhalika, una jengine Aisha lisilokuwa hili? Kama huna jingine nianze kukupa maelezo. Inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, khalaqa aljannata, Mungu ameiumba pepo, wa khalaqa laha ahlan, akaiumbia watu wa kuingia peponi.
Wa hum fi aslabi abaihim, wanajulikana kuwa ni watu wa peponi, bado wangali katika migongo ya baba zao, hawajazaliwa, wako katika mgongo wa Adam. Anajulikana huyu na huyu min ashabil janna, lakini huyu na huyu no. Kwa sababu gani? Inna shaqiya la shaqiyul azali, muovu anajulikana toka azali, Mungu anamjua, pamoja na kwamba huyu nimemuumba, lakini huyu hatotekeleza amri zangu. Inna shaqiya la shaqiyul azali wa aksuhu saidu lam yubaddali, na kinyume cha shaqii anakuwa ni said, hapabadilishwi kitu katika yale yaliyotoka katika azali, yanabaki hivyo hivyo. Tunafahamiana? Kwa hivyo wapeponi washajulikana. Wa khalaqa nara, na Mungu ameuumba moto. Wa khalaqa laha ahlan, na huo moto akawaumbia watu. Wa hum fi aslabi abaihim, hali ya kuwa na wao wangali katika migongo ya baba zao. Maana yake anasema huwezi kujua kuwa hajafanya dhambi, huwezi kujua hiyo siku ya alamu dharra huko Mungu alimjibu nini yeye. Tumefahamiana eh? Huwezi kujua katika azali ya Mwenyezi Mungu Subhana alijua nini kwa huyo. Kwa hivyo utoto sio kigezo cha kusema moja kwa moja anakwenda peponi, na wala maneno haya hayapingani na kauli ya Bwana Mtume, kullu mauludin yuladu ala alfitra, hayapingani. Kila anayezaliwa anazaliwa katika fitratul Islam, lakini kama ndiyo ashabu nari, basi inakuja kusanifu fa abawahu yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisanihi. Tunakwenda pamoja eh? Pagumu kidogo hapo. Wahiya fi aslabi abai wahum fi aslabi abaihim. Rawahu Muslim, hadithi ameirawi Imam Muslim fil kitabi Al-Qadari, katika kitabu cha Qadar, katika sahihi yake Sahihu Muslim. Alipotwambia Mwenyezi Mungu lahum qulubun la yafqahuna biha, katika Suratul Ahqafi Mwenyezi Mungu anasema waja'alna lahum sam'an wa absara, hawa watu tumewajaalia wanasikia na wanaona watu hawa, wa afida, tukawapa nyoyo za kuzingatia. Kwa bahati mbaya, fama aghna anhum sam'uhum, ule usikiaji wao wa mawaidha haukuwasaidia kitu, wala absaruhum, wala kuziona zile dalailu qudratillah kwa wao hakikusaidia kitu, wala afidatuhum, wala nyoyo zao hazikuweza kupata chochote katika dunia hii. Wanaishi kama mbuzi tu, anaona jana alilala, leo kaamka, sasa hivi kashakula, anataraji atalala tena, basi wao wanaishi katika hali hiyo. Walahum afidatum, lakini Mwenyezi Mungu anasema nyoyo zao hizo, usikivu wao huo, uoni wao huo haukuwasaidia chochote. Kwa nini? Idh kanu yajhaduna biayati llah, hawakufaidika na vitu hivi kwa sababu maisha yao walikuwa wanazipinga dalili za Mwenyezi Mungu. Hawakufaidika kwa sababu ya kuzikataa dalili za Mwenyezi Mungu. Wahaqa bihim ma kanu bihi yastahziun, na kwa sababu hiyo ndiyo maana wakashukiwa na malipo ya adhabu ya yale waliokuwa wakiyafanyia kejeli na shere. Hao ndio watu wa motoni. Tayib, Allah akasema katika Suratul Anfali, Walau alima Allah, lau Mungu angelijua, fihim khaira, kwamba hawa watu wana kheri hawa, la asmaahum, angeliwasikilizisha kilazima. Kama Mungu angelikuwa anajua. Na kwa kuwa tukisema angelikuwa anajua, sio kama kwamba Mungu ana sifa ya viumbe, sio kwamba ana sifa ya viumbe Allah ya kusema labda hili alijui. Maana yake Mungu alijua kuwa watu hawa hawana kheri, na wakuwa hawana kheri ndio maana hakuwasikilizisha. Sawa? Na kama angelifosi, walau asmaahum, kama angeliwasikilizisha kwa lazima, latawallau, wangeliondoka katika hadhara hiyo, wa hum muridun, hali ya kuwa wamepuuza. Ndo nini kilichosemwa? Ndo pamesemwa nini? Huyo Mungu ndio kakusudia nini? Huyo mtume pale ndo ana maana gani? Wangeliondoka na lugha hiyo. Sasa kwa kuwa Mungu amejua hawana kheri, kaamua hata Qur'ani isomwe mbele yao wao hausikii, hata mtume aseme maneno matukufu wao hawafahamu. Tena wanaweza wakawepo katika hadhara ya hiyo darasa. Tumefahamu kwa nini wamefika hapo. Mungu anasema waman yaashu, mtu yoyote atakayekuwa na shaka na wasiwasi, waman yaashu an dhikri rahmani, mtu yoyote atakayekuwa na wasiwasi akawa anakwenda kinyume na mawaidha ya Rahmani, nuqayyid lahu shaitana, tunamuoanisha yeye na sheitani, wanakuwa hawatokani. Fahuwa lahu qarin, anakuwa ndio mwenzake, anakuwa ndio rafiki yake. Wa innahum, na masheitani siku zote, la yasuddunahum ani sabil, wanawazuia wapenzi wao na marafiki zao wasiifikie njia ya haki, njia ya sawasawa. Lakini wayahsabuna, wale wenyewe wanaoambatana na sheitani huwa wanadhania annahum, kwamba wao muhtadun, wako katika uongofu. Shafahamu eh? Mtu atakuwa na vibwengo vyake, anapiga ramli, ashaambiwa ramli haram, anawachonganisha watu, huzai wewe kwa sababu mama yako kakuroga, wewe unaumwa kwa sababu mama yako anataka kukutoa, wewe hujapata kazi, baba yako kakuendea kwa mtu kazi, yeye anachonganisha watu, alafu anadhani anakuja msikitini akijiona yeye kwamba ameongoka. Wallahi hakuongoka mshirikina huyo, hakuongoka mshirikina huyo, hata kama mwenyewe anajiona anaingia msikitini. Kama unataka mtu kumsaidia dawa, kwani huwezi kumpa mti tu, au huwezi kumpa dua tu, au huwezi kumpa majani tu, mpaka umwambie mama yako anataka kukutoa? Unataka kumfitini, kumweka mbali na baba yake na mama yake. Unajua kukata uzawa maana yake unamwandalia milango ya kwenda motoni. Tumefahamiana eh? Tayib, ulaika humul ghafilun, watu waliopewa neema hizo wasizitumie, hao watu wameghafilika. Baada ya maelezo hayo, Allah subhanahu wa ta'ala anasema walillahi lasmaul husna, Mwenyezi Mungu ana majina mazuri. Walillahi lasmaul husna, Mwenyezi Mungu ana majina mazuri. Fad'uuhu biha, muombeni Mwenyezi Mungu katika mahitaji na shida zenu mbalimbali. Muombeni Mwenyezi Mungu katika matatizo mbalimbali kwa kupitia majina yake hayo. Ai lillahi lasmau, Allah anayo majina Allati hiya ahsanul asma'i wa ajalluha liimbaiha an ahsanil maani, yana maana zilizo nzuri kabisa, wa ashrafuha, na yaliyo ashrafu kabisa. Fasammuhu, basi mwiteni Allah bitilka asmai, kwa majina hayo. Mwiteni Mola wenu, muombeni Mola wenu. Simama usiku, una matatizo yako, lichukue jina moja katika majina ya Mola wako, kama ya Allah, ya Dhal Jalali wal Ikram, ya Samiu, ya Mujibu, ya Karibu, ya Raufu, ya Hakimu. Jina lolote katika asmaullahi taala dumu nalo, alafu mwambie Mwenyezi Mungu kupitia jina hili ya Allah na kuomba nitatulie tatizo langu fulani. Allah atakusikia kama wewe uko pamoja na Allah. Tumefahamiana? Tayib, walillahi alasmaul husna. Katika suratul Isra Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake baada ya hoja waliokuja nayo washirikina, mara unatuambia Mungu wako anaitwa Allah, mara unatuambia Mungu wako anaitwa Rahmani, mara unatuambia Mola wako anaitwa Al-Azizi, mboni unatuchanganya? Aya ikaja, kul, sema Muhammadi, uwajibu wapumbavu hao, ud'u llaha, mwiteni Allah kwa jina la Allah, au ud'u Rahman, au mwiteni kwa jina la Rahman. Ayyamma tad'u, kwa jina lolote mtakalomwita Allah hamtakuwa mmekosea. Kwa nini? Falahul asmaul husna, yeye Allah ana majina mazuri, mwiteni kwa jina lolote Allah atawasikia. Na imekuja katika hadithi sahihi muttafaqun alaihi, anasema Bwana Mtume, inna lillahi 99 isman, Mungu ana majina 99, miatun illa wahidun, ni 100 isipokuwa moja tu. Man ahswaha, atakaye yadhibiti majina hayo, kuyadhibiti kwake maana yake anaishi nayo, anaishi kwa kutekeleza amri za mwenye majina hayo. Dakhala aljanna, huyo mtu ataingia peponi. Wa huwa witrun, na yeye Allah ni mmoja. Yuhibbu lwitra, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala anapenda witri. Kwa hivyo mwenye kudumu na majina ya Allah, akawa nayo majina ya Allah, akaishi nayo majina ya Allah, akazingatia yanataka nini majina ya Allah, yanakataza nini majina ya Allah, aelewe huyo mtu Mwenyezi Mungu atamsikiliza mahala popote na wakati wowote. Tunakwenda pamoja. Tayib, walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha, muombeni Mola wenu kupitia majina yake hayo. Wadharu alladhina, waacheni wale ambao kwamba yulhiduna, wanaofanya ilhadi, ilhadi kukengeuka kutoka katika haki, fi asmaihi, katika majina yake Allah wanafanya ilhadi. Ai uturuku alladhina, waacheni wale makafiri ambao yamiluna fi asmaihi taala, wanakengeuka kutoka katika majina ya Allah, anil haqi, wakiepuka haki, kama faala almushrikun, kama walivyofanya makafiri, haithu shtaqu lialihatihim, wao walipasua au walichimbua kuwachimbulia waungu wao, asmaa minha, majina ya waungu wao wameyachimbua kutoka katika majina ya Mwenyezi Mungu, au wapuuzeni. Sawa. Wadhari alladhina yulhiduna, wanaokengeuka fi asmaihi, hao wapuuzilieni mbali. Kwa mfano Kallata, kama ili jina Lata, Hili jina Lata ni jina la sanamu. Sanamu hili lilikuwa ni jina la mungu mwanamke ambalo lilikuwamo ndani ya Alkaaba, mashuhuri Allata. Wenyewe hilo wamelitohoa min Allah, jina la Mwenyezi Mungu Allah, wakachukua kwamba huyu ni mwanamume, na kwa maana hiyo wao wakamtengenezea mwenza wake wakamwita Lata. Kuna Allah na Allata. Lata ndio kama lina maana hiyo hiyo ya Allah, limetolewa hapo. Kwa hivyo huyu Allah wao wakasema kama huyu mwanamume basi huyu atakuwa Allata mwanamke. Lakini Allah asifiki hivyo, laisa kamithlihi shay'un, hilo ni jina lake tu. Tumefahamiana eh? Hilo ni jina lake tu la kukusogeza wewe kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wakapasua jina hilo la Lata, lakini Wal-Uzza liko sanamu la kike waliliweka ndani ya Alkaaba, linaheshimiwa na kutukuzwa, lilikuwa linaitwa Al-Uzza. Uzza muannath ni jina la kike lililotoholewa kutokana na Al-Aziz. Al-Aziz wao wakatohoa wakapata Uzza. Wa Manata, kuna sanamu lilikuwa ndani ya Alkaaba linaadhimishwa na kutukuzwa, linaitwa Manata, na hili nalo ni mungu mke, limetolewa kutoka katika jina la Allah linaloitwa Al-Mannan. Al-Mannan, Al-Mannan, wao mungu wao wakamwita Manata. Tayib, hao ni makafiri. Ndio Mungu anatuambia wadharu ladhina, waacheni, kaeni nao mbali wale watu ambao kwamba yulhiduna fi asmaihi, wanaofanya ilhadi katika majina ya Mwenyezi Mungu. Watu hao sayujizauna, watakuja kulipwa makanu yaamaluna, kwa yale yote waliokuwa wakiyafanya katika dunia. Watakuja kumjibu Allah. Huyu Manata wamemtohoa, amewaruhusu nani? Uyo Uzza wamelipata wapi? Uyo nani? Uzza, Manata na Lata watakuja kumjibu Mwenyezi Mungu. Aisayanaluna jazaa ma amilu fil akhira, watapata malipo wa yale walioyafanya huko akhira tunakokwenda. Wa mimman khalaqna, ndiyo eh? Allah anaendelea kusema wa mimman khalaqna, na katika baadhi ya viumbe tuliowaumba, ummatun, uko umma, yahaduna bilhaqi, wamesimama kuwaongoza wenzao na kuwalingania wenzao na kuwaelekeza wenzao washikamane na waifuate haki katika viumbe wa Mwenyezi Mungu mpaka kesho. Hao wapo wamesimama katika haki, wako katika kila nchi, wako katika kila mji, wako katika kila mtaa, wako katika kila kijiji, katika kila zama, maadam haujafika ule wakati wa kuhamishwa Qur'ani na Uislamu, hawa Mwenyezi Mungu amewaweka katika dunia. Tumefahamiana eh? Wa mimman khalaqna ummatun yad'una bilhaqi wa bihi, na kwa hiyo haki yaadilun, wanafanya uadilifu. Ay wa min ba'dhi lumami allati khalaqna, ambao tumewaumba, ummatun mutamassikatun bishar'i llahi, kuna kundi la watu Mpaka leo na kuharibika kote dunia, lakini bado liko kundi limeshikamana na sheria za Mwenyezi Mungu na kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za Mwenyezi Mungu, hata kama hazihukumiwi kimamlaka, lakini wao ndani ya nyumba zao zimetawala sheria za Mwenyezi Mungu. Watu hawa Mungu mwenyewe anawajua, na kwa kuwepo hawa ndio dunia inapata salama. Tumefahamiana eh? Tayyibu, yad'una nnasa, wanawalingania watu, kwa maana khalaqna ummatan, kuna viumbe hao mutamasika bishar'i llahi qaulan, wameshikamana na sheria za Allah kwa maneno, wa amalan, na kwa matendo wameshikamana. Yad'una nnasa, wanawalingania watu wengine ila alhaqi, waje katika haki. Ndugu zangu, musiangalie dunia hivi inakokwenda siko, rudini katika twaa. Viumbe hao Mwenyezi Mungu amewaweka katika dunia wafanye kazi hiyo, wapo. Wabihi yaamaluna, na kwa kazi hiyo ya kuipigania haki ndio wanafanya. Wayaqudhuna, na wanahukumu katika hivyo. Qala Ibn Kathir, Al-Imam Ibn Kathir anatuambia walmuradu fil aya, makusudio yaliyokusudiwa katika aya hii, hadhihi lumma, ni huu ummati Muhammad. Haijatokea zama ikawa katika ulimwengu wamekosekana waumini wa kweli toka mtume aondoke mpaka leo, wapo katika ummati Muhammad eh? Tayib, ummati almuhammadiya lihadithi, kwa ushahidi wa maneno ya Bwana Mtume, hadithi sahihi imo ndani ya sahihi mbili, anasema Mtume, la tazalu taifatun, pamoja na kwamba umma huu unaweza ukatetereka sana, unaweza ukachezewa na sheitani, unaweza ukafitinika, lakini kundi miongoni mwa ummati Muhammadi, la tazalu taifatun min ummati dhahirina ala alhaqi, kundi hilo litakuwa limesimama juu ya haki. La yadhurruhum man khadhalahum, hawadhuriwi hao na wale wenye kuwaacha mkono, hawawadhuru watu wenye kuwaacha mkono. Watu hao hawadhuriwi na watu wakiwaacha mkono. Wala man khalafahum, wala watu watakao kwenda kinyume na wao hawawadhuru wao. Hata yaatia amrullahi, watabakia kuwepo katika dunia mpaka itakapokuja amri ya Mungu ya kuondolewa dini yenyewe ya Uislamu na kuhamishwa Qur'ani katika dunia. Wahum ala dhalika, itakuja amri hiyo ikiwakuta wao wako katika hali kama hiyo. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu atujaalie sisi kuwa miongoni mwa huo umma uliosimama katika kheri na kuwalingania watu katika kheri. Tayib, wa fil hadithi, katika hadithi hii Waislamu anaendelea kusema wa hadhihi at-taifatu, na hili kundi hili, la takhtasu bizamanin duna zamanin, halihusiki katika zama fulani likakosekana katika zama nyingine. Bal hum fi kulli zamani, bali kundi hili liko katika kila zama, wa fi kulli makani, na liko kila mahala. Falislamu daiman, Uislamu siku zote yaalu, unakuwa juu, wala yuula alaihi, Uislamu haukaliwi juu. Wa in kathura alfusaku, hata kama mafasiki watakuwa wengi, wa ahlu sharri, hata kama makorofi watakuwa wengi, Fala ibrata fihim, hatuzingatii uwingi wao, wala saulata lahum, wala hawana uwezo wowote makafiri. Wa fil hadithi bisharatun adhima, katika hadithi hiyo kuna habari njema tena kubwa, lihadhihi lummati lmuhammadiya bi anna lislama, kwamba Uislamu fi uluwi sharafin, utakuwa katika daraja ya juu, wa ahlihi, na Waislamu watakuwa daraja ya juu, kadhalika ila qurbi saa, watakuwa hivyo mpaka kukaribia kwa kiyama. Tumefahamiana, watu wanafanya mikakati kuubomoa Uislamu, na wakati mwingine wanawatumia wale Waislamu wasiojitambua katika kuubomoa Uislamu. Lakini alhamdulillah, Uislamu bado upo na utaendelea kuwepo mpaka wakati wa kiyama. Ukikaribia kiyama, Uislamu ndio utaondoka, kwa kuwa wakati huo milango ya toba itakuwa imefungwa. Tunafahamiana? Tayib. Walladhina kadhabu biayatina, wale walioamua kwenda kinyume na aya zetu, wakaamua kwenda kinyume na Qur'ani, sanastadrijuhum, hao tutawapururia. Wakiikataa dini yetu, wakikataa amri zetu, Mwenyezi Mungu huwa hana tatizo, huwapururia wapate kujisahau zaidi. Umefahamu? Innal ladhina kadhabu biayatina, wale waliozikadhibisha aya zetu, sanastadrijuhum, tutawapuruzia kwa kuwapa neema, kwa kuwapa mali. Mwenye kupigania madaraka tutampa hayo madaraka, hata kama atanyonga, hata kama ataua. Mwenye kupigania mali tutampa hiyo mali, hata kama kwa njia ya wizi tutampa, kwa sababu ndiyo anachokitaka. Lakini upewaji huo ni istidraj. Sanastadrijuhum, tutawapururia min haithu la ya'lamun, kwa namna ambayo wao wenyewe zile neema watakavyokuwa wakizipata, hivyo vyeo watakavyokuwa wakipata, huo utajiri watakaokuwa wakipata, hawatakuwa wakidhani kwamba hii ni istidraj. Wataona kwamba mipango mkakati imefanikisha kupata hilo walilolitaka. Sanastadrijuhum min haithu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matin, ntawapa muda wachane katika dunia, wastarehe katika dunia, waenjoy. Mwenye kwenda Marekani aende, mwenye kwenda China aende, mwenye kwenda Ulaya aende, mwenye kutaka ghorofa mwache ajenge, lakini mwenyewe anadhani kwamba ndiyo Mungu kampenda, kumbe hiyo ni istidraj, mali yenyewe ya wizi, nafasi yenyewe ya unyang'anyi, ulalamishi mtupu mpaka kufika hapo. Sanastadrijuhum, Mungu anasema tutawapururia. Si unataka ufike? Fika. Shafahamu eh? Fika. Allah anasema hivyo, sanastadrijuhum min haithu la ya'lamun, ay walladhina kadhabu bilquran min ahli Makka wa ghairihim sanaakhudhuhum qalilan, tutawachukua kidogo kidogo. Wanudinihim, tutawasogeza kidogo kidogo, minalhilaki, katika maangamizi, min haithu la yashurun, kiasi cha kwamba wao wenyewe hata wajui maskini kwamba hii ni istidraji, tunategwa na sisi tumezama au tumetegeka. Imamu al-Baidhawi anasema wadhalika bi an tatawatara alaihimun ni'amu, pamoja na kwamba watu wanaaswi, lakini neema zitakuwa nyingi. Fayadhunnu, watu watadhania, annaha lutufun min Allahi taala, kwamba neema hizo ni upole wa Allah subhanahu wa taala bihim. Fayazdadu, watazidi bataran, Kufanya mambo yasiyotakiwa, wanhimakan fil ghayyi, na watazama zaidi katika upotevu, hata mpaka tahiqa alaihim kalimatul adhabi, mpaka litakapokuwa limethibiti kwao tamko la adhabu. Katika Suratul An'am aya kama hii Allah anasema, falamma nasu ma dhukiru bihi, walipoamua kuacha yale mawaidha waliotakiwa kuishi nayo, ya haramu acheni, ya halali fanyeni, tekelezeni amri hizi, acheni haya. Falamma nasu, walipoacha maelekezo hayo, madhukiru bihi, Mungu anasema hatukuchukia nao haraka. Tulifanya nini? Fatahna alaihim, tuliwafungulia watu hao abwaba kulli shay'in, milango ya kila neema. Mvua inanyesha miezi 6, hali ya kuwa miti hakuna. Umefahamu? Si ilikuwa mvua imegoma kwa sababu miti tumekata? Imeota basi na imeshakuwa mikubwa na mvua zinanyesha. Si ndio wanavyotuambia watu wa utabiri wa hali ya hewa, au sio? Mvua hizi kwa sababu miti tumepanda mingi eti. Falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim, tuliwafungulia abwaba kulli shay'in, milango ya kila kitu. Wenye kwenda pwani wakavua, wenye kulima wakapata, wenye kufuga wakapata maziwa, kila mmoja akawa neema. Nchi imeneemeka, watu wakadhani kwamba hizi ni neema. Fatahna alaihim abwaba kulli shay'in hatta idha farihu bima utu. Mungu anasema sasa walipozama katika furaha za neema walizopewa, akhadhnahum baghtatan, tuliwachukua ghafla kabisa. Fa idha hum mublisun, ukitahamaki wamekata tamaa, wanapiga kelele, rabbi rjiuni la'alli a'mala salihan fima taraktu. Anapiga kelele, ya Rabbi, nipe nafasi ya mwisho, nitakwenda kujirekebisha. Anaambiwa kalla, shika adabu yako, nafasi hiyo hakuna. Kwa hivyo usije ukawa unamwasi Allah, lakini maisha yako ukayaona kila uchao ndio kwanza yananawiri na kupepea, ukadhani Mungu yuko pamoja na wewe. Hiyo ni istidraji. Zinduka, usipapanie cheo kwa njia hata isiyokuwa ya halali, ukenda ukawazika wenzio kwa kumzika mbuzi uliyomshona akiwa hai, ukadhani labda nafasi ile ukifika baada ya kumzika huyo ukasema bwana, nafasi lazima upate mipango bwana, ufanye mipango, ukadhani kuipata nafasi hiyo Mungu amekupendelea. Hiyo ni istidraji. Ukisikia jina lako limetoka katika idhaa, bwana Shaharani, leo umechaguliwa, utakuwa mkuu wa kuokota makozi kwa rara, jiulize mara mbili, ya Rabbi, kwa sifa gani nilionayo mpaka mimi nipate kazi ya kuchaguliwa kuwa kiongozi wa waokota makwarara? Ushafahamu yale makarara kwa sifa gani? Isiwe hii ni istidraji. Sio uambie tu mkeo mkumbatie na watoto wao, wanangu bye bye, umaskini bye bye hiyo. Bye bye. Alafu unachukua gari yako na kwenda kuamkia wazee kwanza Rufiji. Vipi, hujalisikia jina langu baba? Inawezekana kulisikia jina hilo katika idhaa ni kwamba Mungu anakufanyia istidraji kwa mabovu uliokwisha kuyafanya. Usidhani kuchaguliwa kwako kwamba Mungu anakupenda, bali Mungu ndo anakuacha sasa ukazame. Sijui inafahamika? Mimi nataka mfahamike vizuri hapo. Tuko pamoja eh? Tayib.
Wa umli lahum, mimi nawapururia tu. Na Mtume anasema inna Allaha la yumli lidhalim, Mungu humpururia dhalim, mtu mbaya, hata idha akhadhahu, mpaka pale anapoamua kumtia mkononi, lam yuflituhu, hamwachi tena, hamtoi. Wa umli lahum inna kaidi matin, mipango yangu Allah anasema ni mipango madhubuti isiyowezekana. Aya zinamalizia kwa kusema awalam yatafakkaru, kwani watu hawazingatii ma biswahibihim min jinna, hakuwa sahibu yao Muhammad kuwa ni mwanda wazimu kama walivyodai kumtukana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama pale waliposema ya ayyuhalladhi nuzila alayhi dhikru innaka la majnun, we ni mwanda wazimu. Basi ndio Mungu anawauliza hivi wanaosema maneno haya, awalam yatafakaru, kwanza wangelikaa wakazingatia. Muhammadi kalelewa hapa, hajafungwa kamba hata siku moja, hajenda bila ya nguo hata siku moja, hajapatapo kumtukana mtu hata siku moja. Amana zao wanaweka kwake. Uwanda wazimu kaupata wapi? Awalam yatafakaru, kwa nini hawazingatii? Ma bisahibihim min jinna, kama watakaa kuzingatia watagundua kwamba Muhammad si mwandawazimu, eh? Si mwandawazimu. In huwa illa nadhirun, Muhammad ni mkhofishaji, Muhammad ni mkhofishaji mubin, wa waziwazi. Katika Suratul Fatihi kama sijakosea, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi. Ameletwa Bwana Mtume, arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, habari njema ukatoe Muhammad, kuwahofisha wewe watu kazi yako wewe Muhammad, wa nadhira, alafu litu'minu billahi, sababu ya kuletwa Bwana Mtume, kama watu hawajajua Mungu anataka watu wamuamini Allah kupitia ujumbe wa Mtume Muhammad. Arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi, madhumuni nyie mlioletewa mtume mumuamini Mwenyezi Mungu. Alafu watu waqiruhu, Muhammadi mumpe heshima, kakuleteni nuru, kakuleteni hidaya kutoka kwa Allah. Watu waqiruhu, watu aziruhu, mumpe heshima anayostahiki. Alafu kwa upande wa Allah aliyokuleteni mtume, watusabihuhu bukuratan wa asila, asubuhi na jioni kuhusu ibada aabudiwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunakwenda pamoja, eh? In huwa illa nadhirun mubin, anasema hivyo Mwenyezi Mungu katika Suratu Sabai, qul innama, wambie, hakika si vingine, hakika si vingine, udhakirukum biwahidatin an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru, musimame mmoja mmoja, wawili wawili, alafu mubadilishane mawazo, mkae mutafakari. Mukifanya hivyo mtagundua ma bisahibikum min jinnatin, kwamba Muhammadi si mwanda wazimu, in huwa illa nadhirun, huyu ni mkhofishaji wa kuwahofisha nyinyi, baina yadai adhabin shadidi, hapo usoni hapo kwa watu wenye kumkataa Nabii Muhammad kuna adhabu nzito hapo usoni hapo, si mbele hapo, sio mbali eh? Ukifika Mwanakwerekwe tu hapo utaanza kujua hapo Mwanakwerekwe hapo, baina yadai adhabu shadidi, Mwanakwerekwe hapo. Na we kama mtu akae utachukuliwa tu, sio mbali kae, tunakwenda saa 10 tunarudi bwana, ushafahamu eh? Tunakukabidhi katika lahadi, mwisho tunakuaga tu, sie watu wa zamani, upenzi wetu tutakwambia fulani bin fulani Alana yaatika almalakani almuwakkalani fa innahuma khalqun min khalqi llahi ta'ala. Tunamwambia hivyo eh? Ndio tunampenda tena. Fa idha sa'alaka man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka wa ma qiblatuka wa ma ikhwanu wa man ikhwanuka wa ma imamuka. Haya masuala unaulizwa pale ukiwa peke yako. Sie tushakung'uta viatu bwana eh? Huyo twenda zetu, yanaanza kujulikana pale. Tumalize. Awalam yandhuru fi malakuti samawati wal ardi, kwa nini hawaangalii katika ufalme wa mbingu? Ufalme wa mbingu unaitwa malakuti, ufalme wa ardhi unaitwa mulki. Shafahamu eh? Fi malakuti samawati, waangalie katika ufalme wa mbinguni, wal ardhi, na ufalme wa ardhini. Wama khalaqa Allahu min shay'in, na waangalia kila kiumbe alichokiumba Mwenyezi Mungu, watapata ujumbe kwamba Mungu yupo, watapata ujumbe kwamba Mungu anastahili kuabudiwa kupitia kila kiumbe alichokiumba Mwenyezi Mungu. Wama khalaqa Allahu min shay'in. Tumefahamiana? Sanurikum ayatina fil afaqi, katika sehemu mbalimbali tutakuonyesheni dalili zetu kwamba Mungu yupo na anastahiki aabudiwe. Tayib, wama khalaqa Allahu min shay wa an asa, na huenda ndugu zangu, Allah anatuambia an yakuna qad iqtaraba ajaluhum, wale wanaokuwa wakorofi pengine muda wa kuondoka duniani ushakaribia, lakini wenyewe hawajui maskini eh? Mpaka kesho bado mtu ana miaka 60 ajaamua tu kugeuza gari yake akaanza kuelekea kwa Allah, bado tu anayoyoma. Mpaka lini ndugu yangu hujaamua kurudi kwa Mungu? Ulikuwa serikalini unafanya kazi miaka 60 nda wamekwambia bwana mkubwa tupishe, maana yake ufai tena. Ndio kwanza balala mwanadamu katoka kule alikoambiwa sasa tupishe, kakae nyumbani ufanye ibada, eti anakuja kugombea huku mtaani mwenyekiti wa kombe la mbuzi. Yeye ndo mwenyekiti wa kombe la mbuzi. Yani we mpaka leo unafikiria kuwa mwenyekiti wa bao katika maskani yenu, baada ya kuwa mwenyekiti wa wafagizi msikitini unakuwa mwenyekiti wa bao katika maskani yenu. Rudi kwa Mola wako. Wa an asa, yawezekana ndugu yangu, yawezekana an yakuna kad iktaraba ajaluka, inawezekana muda wa kuondoka duniani kwako umeshakaribia, jiandae. Fafiru ila Allah, Mungu anatuambia kimbilieni kwa Allah. Sawa eh? Inni lakum nadhir mubini eh? Mkhofishaji wa wazi wazi, mie kimbilieni kwa Allah, anasema subhanahu wa ta'ala, kimbilieni kwake. Tunamalizia oh. Wa an asa an yakuna kad iqtaraba ajaluhum, pamoja na ulingano huu fa aba, ndio eh? Fabi ayi hadithin, basi mazungumzo gani, maneno gani, baadahu, baada ya maneno haya ya haki, maneno haya ya Allah, yuuminuna, watu watakayoyaamini kwamba maneno haya mwenye kuyashika atakwenda nayo kwa Allah akiwa salama. Maneno gani yaje? Man yudhlilillahu, kweli atakayeachwa kupotea na Mwenyezi Mungu, fala hadiya lahu, hakuna wa kumpa hidaya. Si ndio hivyo eh? Alafu wayadharahum, sio wayadharuhum, Mwenyezi Mungu anawaacha fi tughyanihim, katika maasiya, katika dhulma, katika ujahili wao, ya amahun, wanataraddadi. Maadamu wameikataa haki, Mwenyezi Mungu anawaacha, waache wafanye wanavyotaka. Dharuhum yakhudhu wayalabu hatta yulaqu yaumahum alladhi yuadun, waache kama hawataki kuifata twaa, waache, usigombane nao.
Yauma yakhrujuna min al-ajdathi siraa kaannahum ila nusubin yufidun. Subhanallah. Ya Rabbi, ya Rahman, ya Rahim, ya Wadud, ya Hafidh, ya Nasir, unsurna birahmatika ya arhamar rahimin. Nas'aluka Allahumma biasmaika alhusna wa sifatika alulya. Ya Rabbi, nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka alhuda wattuqa wal afafa wal ghina birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.